Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiwa katika darsa zetu tukiendelea katika upande wa tafsiri ya Qur'an, ikiwa leo tuko katika sura ya 114 katika mpangilio wa msahafu. Suratu Nnas ni sura ya 114 kwa mpangilio wa mashafu, na sura hii inaitwa Suratu Nnas, maana yake ni sura ya watu. Annas ni watu, na sura hii pamoja na Suratul Falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, kwa jina la pamoja zajulikanwa kwa jina la Almuawadhataini. Almuawadhataini maana yake ni sura mbili za kinga. Ukiambiwa kwamba soma Suratun Nas, soma Muawadhataini, maana yake kusudiwa ya kwamba usome qul a'udhu birabbil falaq pamoja na qul a'udhu birabbin nas. Utukufu wa Islam, sura hii imeteremka Makka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema ewe Muhammad. Qul, sema ewe Muhammad, a'udhu, najilinda, bi rabbin nas, kwa Bwana mlezi wa watu. Kama tulivyosema kwamba Rabbi ni Bwana mlezi, maana yake Mola mlezi. Qul a'udhu, qul, sema ewe Muhammad, a'udhu, najilinda, bi rabbin nas, kwa Bwana mlezi wa watu. Maliki nnas, mfalme wa watu. Maliki nnas, mfalme wa watu. Ilahi nnas, muabudiwa wa watu. Ilahi nnas, muabudiwa wa watu. Min sharri, kutokana na shari, alwaswasi, ya mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, mwenye kurudi nyuma. Min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, mwenye kurudi nyuma. Tutasema baadaye maelezo mafupi kuhusiana maana ya hizi aya au mafuhumu zaidi ya hizi aya. Min sharri, kutokana na shari, alwaswasi, ya mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, mwenye kurudi nyuma, alladhi, ambaye, yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi sudurin nas, katika nyoyo za watu. Alladhi, ambaye, yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi sudurin nas, katika nyoyo za watu. Minal jinnati, miongoni mwa majini, wannas, na watu. Minal jinnati, miongoni mwa majini, wannas, na watu. Naam, kama tulivyoona hapa ya kwamba tunataka kinga, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukiambiwa na sisi, aliposema Mwenyezi Mungu kwa kwanza katika aya ya kwanza akisema qul, sema ewe Muhammad, a'udhu, najilinda, maana yake nataka ukinga. Kusema najilinda kwa maana nataka kinga, nataka hifadhi kutoka Mwenyezi Mungu. A'udhu, najilinda, bi rabbin nas, kwa Bwana mlezi wa watu. Malikin nas, mfalme wa watu. Malikin nas, mfalme wa watu, maana yake viumbe wote, lakini hapo wamefanywa takhsis makhsusi watu.
Allah akielezea kwamba yeye ndio mfalme wa watu wote, lakini bila ya shaka Allah ni mfalme wa viumbe wote. Maliki nnas, mfalme wa watu. Ilahi nnas, muabudiwa wa watu, maana yake maabuduhum maabuduhum muabudiwa wao, Ilahi nnas, muabudiwa wa watu. Maliki nnas, mfalme wa watu. Ilahi nnas, muabudiwa wa watu. Min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya wenye kutia wasiwasi. Min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Alkhannas, mwenye kurudi nyuma. Hapa tumeanza kujikinga kule kama aya zilivyoanza. Hapa Mwenyezi Mungu akasema, akatuwekea kwamba min sharri alwaswasi, kwa maana ya kwamba unajikinga au tunajikinga kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi, ambaye ndio huyo shaitani mwenye kutia wasiwasi. Lakini akatuambia alkhannas, mwenye kurudi nyuma. Kivipi anatia wasiwasi halafu tukaambiwa alkhannas, mwenye kurudi nyuma? Kurudi nyuma hapa inayokusudiwa ni kwamba sheitani anakuwa anakusogelea na kukutia wasiwasi na kukutia shari zake na kukupa hasadi zake na uovu wake na ubaya wake na kukutikisa kuwa usisimame uyumbeyumbe katika dini yako na imani yako na ibada zako. Sasa wewe unapomtaja Mwenyezi Mungu, idha dhakara al-abdu rabbahu, pale anapomtaja Mwenyezi Mungu Mola wake, ndio sheitani anakuwa al-khannas, ni mwenye kurudi nyuma, hasogei kabisa mahala unapomtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sheitani amekuja, basi yeye atakaa mbali na wewe pale ukimtaja Mwenyezi Mungu. Lakini tatizo, anasema mwenye kutafsiri Qur'an, anasema fa idha ghafala, pale mja anapoghafilika kumtaja Mwenyezi Mungu akasahau, fa idha ghafala anillah, akighafilika kumtaja Mwenyezi Mungu, aada fawaswasa lahu, hurudi sheitani akaendelea kutia wasiwasi. Kwa hiyo watakiwa kinywa chako muda mwingi uwe unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yako yote mtangulize Mwenyezi Mungu, ili sheitani apate kurudi nyuma, asisogee kwako wewe, kwa sababu kinywa chako hakikauki utajwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akamalizia aya ya mwisho, aya inayofuatia kabla ya mwisho, alladhi, ambaye yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi suduri nnasi, katika nyoyo za watu. Wasiwasi ni upi? Wasiwasi ndio hii shari ya kushughulisha, akakujengea kuipamba dunia, ukaiona dunia tamu, ukaacha ibada, au umeingia kwenye ibada ukawa wewe unafanya ibada lakini akili yako haipo pale kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sawa, eh? Kwa hiyo alladhi, ambaye yuwaswisu, anatia wasiwasi, fi suduri nnas, katika nyoyo za watu, minal jinnati, miongoni mwa majini, wannasi, na watu. Kumbe shaitani sio tu jini. Watu wanakosea, wanakuwa hawawezi kutofautisha kati ya jini na shaitani. Mtu kapandisha, kaingia shetani kichwa, jini kichwani, anasema ana shetani huyo. Kumbe sheitani hata mtu aweza kuwa sheitani. Sheitani ni vile vitendo vibaya. Sheitani ni yule ambaye anafanya vitendo vibaya vya kumwasi Mwenyezi Mungu, huyu aweza kuwa sheitani. Kwa hiyo wanaotia wasiwasi, wanaoshughulisha watu katika ibada wakamsahau Mwenyezi Mungu ni majini, lakini pia watu. Kuna watu vitendo vyao ni vizito katika ukhabithi, katika maasi kuliko hata sheitani, au wanashindana na huyo jini ambaye ni sheitani. Kwa hiyo tunapozungumza sheitani ni sifa hii, minal jinnati, miongoni mwa majini, wanasi, na watu. Nadhani itakuwa panatosha kwa siku ya leo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge, atupe hifadhi tuwe mbali na mashaitani, atupe hifadhi tuweze kukingwa na shari zao, atupe hifadhi sisi na vizazi vyetu. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.